Hapa Benjamin Mkapa, mnyama ameshanguruma, amemtandika Al Ahli Tripoli goli 3-1. Hivyo rasmi mnyama anatinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB. Tuko hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa baada ya mchezo huu, tukuletee taarifa zote, tuzungumze na mashabiki, tusikie furaha zao, mbwembwe zao baada ya mnyama Simba kumkandamiza Mwarabu. Bwana, hawa mashabiki wa Simba bwana, mashabiki wa Simba wakiwa na dogo, mambo vipi?
Poa mama.
Mzima wewe?
Mzima.
Bwana, umefurahi?
Nimefurahi sana, timu yangu imeshinda.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Khalil Faisal.
Haridi.
Khalil Faisal.
Bwana, umejisikiaje kwanza?
Nimesikia furaha sana, umekuja na furaha, tunaondoka na furaha.
Eh?
Asante sana.
Bwana, wewe umeanza kushabikia lini mpira?
Toka mdogo.
Kwani wewe mkubwa?
Toka nimezaliwa yani.
Kwani wewe ni mkubwa?
Trio.
Simba imekukosha?
Sana.
Mchezaji gani amekufurahisha leo?
Kibu Denis. Kibu Denis.
Kafanya mambo ya hatari.
Sana. Sana.
Mwingine?
Kipa Camara. Kipa Kamara.
Ile moja dakika za jioni
Ile nimeiona ile kaitoa kijuujuu. Nimeiona.
Kwa yule ni balaa.
Balaa sana.
Wanasema hata Diarra mwenyewe haoni ndani.
Haoni.
Bwana. Unadanganya bwana. Bwana vipi?
Fresh kabisa kama kawaida.
Bwana, umemwona mnyama?
Kawaida yetu hiyo. Tunaachia dozi tunaondoka, tukutane Lupaso, Lupaso ndo hapa.
Kanguruma.
Kanguruma kama kawaida yetu, mambo madogo si haya.
Bwana. Bwana, nyinyi mlikuwa mna hofu na Waarabu?
Hawatutishi hiyo ngozi tu.
Bwana.
Hawatutishi kusema ukweli.
Bwana.
Wewe upe sio usi, tunacheza mpira.
Bwana.
Hivyo hivyo.
Mabululu wakukutisha.
Hatutisha, hana uwezo huo. Umeona wamekuja Lupaso wamekufa. Wameanza moja tumewapiga tatu wameondoka zao wanaenda kwao.
Simba hii mpaka wapi sasa?
Finali.
Bwana.
Finali kombe tunachukua.
Bwana, mnyama huyu mpaka finali.
Huyu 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 huyu. Huyu huyu.
Bwana, mnyama finali afiki bwana.
Anafika. Wewe kana mimi atafika.
Bwana.
Lupaso baba anakufa mtu.
Hii tunaiweka.
Hii tukutane Lupaso finali.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.
Bwana, ni mashabiki wa Simba ambao wako hapa Benjamin Mkapa wakiwa wanashuhudia mchezo wa makundi, mchezo ambao mnyama kamwadhibu Al Ahli Tripoli magoli 3-1. Muda huu mashabiki wanashangwe na furaha kweli kweli, wakiwa wanafurahi na kushangilia kile ambacho kimejitokeza leo. Mnyama Simba kanguruma, mnyama Simba kwenye shughuli zake bwana. Mnyama kwenye mambo yake wanakuambia kafanya balaa, mnyama katisha. Bwana, kama ambavyo unaona mashabiki wakiwa wanatoka hapa uwanjani baada ya mnyama Simba kumkandamiza, shangwe ya mashabiki. Bwana, mbona unapiga vuvuzela?
Kama kawaida, nimefurahi sana.
Umefurahi? Bwana.
Nimefurahi sana kwa sababu Tanzania kitu tofauti. Nashukuru sana brother, tuko pamoja sana. Nashukuru Simba na ndugu zangu kidogo wamenikimbia. Siku nyingine tukijaliwa inshallah.
Simba inatisha eh?
Kama kawaida, ubaya bwela.
Inatisha? Umefurahi?
Sana sana.
Bwana, tuongee kidogo bwana.
Ah bwana, fresh kabisa.
Bwana, mambo vipi? Uzima upo? Wewe unaitwa nani?
Kabisa. Samir. Samir.
Umemwona mnyama leo?
Nimemwona ubaya ubwela. Amekaangika.
Bwana.
Wala fresh. Fresh.
Wamefanyaje?
Ah, wamekaangika.
Ukuogopa?
Hapana.
Bwana.
Hapana, hawezi.
Simba ya Ateba umeiona?
Nimeiona hatari.
Umemwona Ateba?
Nimemwona kabisa kabisa kabisa.
Ndio Simba mliokuwa mnaitaka. Ubingwa upo msimu.
Upo upo. Bila uchawi bibi, bila uchawi hivi tunachukua ubingwa kabisa.
Bwana. Bila?
Bila uchawi, bila kuroga uwanja ya marefa hawa tunachukua ubingwa.
Bwana, nyinyi ni hatari.
Sana kabisa.
Tatu.
Naam.
Mtu akalia tatu.
Na ngoja ile offside ilikuwa sio offside ile.
Tatu za nguvu, tatu za nguvu, tatu za nguvu kabisa.
Mnatisha?
Na mabodyguard wao. Walikuja na mabodyguard wao.
Au wangechukua na mabodyguard wawasaidie?
Wako wapi sasa? Wako walikuwa Zanzibar juzi. Mabodyguard zao.
Wanasema mnyama hizi ndio shughuli zake.
Kabisa.
Kama kawa. Kama kawa wenyewe.
Naona umeenjoy kweli kweli.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Ukuwa na hofu hofu kidogo.
Hofu ya nini? Tuliza dakika 90 ndio yenyewe.
Bwana, mabululu waliimba mabululu.
Mambo poa tu. Alijitahidi na yeye Mabululu ni mzuri sana pia. Alikuwa na hasira kwa sababu kumsajili.
Amejitahidi Bwana, nendeni mkaenjoy bwana.
Amejitahidi sana. Poa poa. Tuwasubiri wengineo.
Bwana, ni mashabiki wa Simba hawa ambao wanatoka hapa Benjamin Mkapa.
Baada ya mchezo ambao mnyama Simba ameibuka na ushindi wa magoli 3-1. Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela. Baya ubwela. Mnyama Simba anguruma. Mnyama kafanya yake. Si mchezo. 3-1. Ni hatari kweli kweli. Mnyama kanguruma. Mnyama katisha. Mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba wakiwa wanatoka hapa uwanjani baada ya kunguruma kweli kweli kumfunga Al Ahli Tripoli magoli 3-1.
Yanga naogopa akiunguruma, naogopa Simba, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda Ah, jamani wewe,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Hii ndio raha.
hizi raha.
Bwana mnyama ameunguruma hajaunguruma?
Akaguruma.
Kaunguruma,
Kaunguruma.
Kaguruma kweli kweli.
kaunguruma kisawa sawa.
Na wamesikia.
Yaani bezi la mnyama limetikisa uwanja wa Taifa.
Wamesikia. Ni kweli.
Leo tumeona tetemeko limepita.
Ni kweli.
Hatimaye furaha yetu tunaenda kuikamilisha.
Limerejea.
Sasa sisi wana Simba tunachotakiwa kufanya sasa hivi, tutulie, tuisapoti timu yetu, tuishauri timu yetu na tujue ni kitu gani tunatakiwa tuongeze kwa timu yetu izidi kusonga mbele, kwa sababu kinachoenda kutokea msimu huu ni kombe kuja Tanzania.
Yetu inshallah. Kulileta hapa.
Kombe la shirikisho barani Afrika.
La shirikisho. Mama ajiandae kuweka mikono hivi. Unajua tunaenda kuiweka Tanzania sehemu nyingine. Kwa hiyo mama ajiandae kutenga mikono kulipokea lile kombe.
Ni kweli. Na kulipokea inshallah inshallah.
Niseme sehemu nyingine, dunia nyingine.
Dunia nyingine, dunia nyingine. Mama ajiandae kulipokea lile kombe kwa heshima yake.
Dunia nyingine.
Sisi ndo tutamkabidhi yeye bwana, mama hili hapa.
Hilo hapo.
Tia baraka zako bwana kwenye kombe letu hili. Tumelileta sisi wana Simba. Kwa hiyo sisi tumeenjoy. Na safari hii mtindo wetu ambao tunaufanya kule tunatoa draw, huku tunapiga 8.
Sasa ukija huko na 6 8 huko
Kule draw.
Huku 8.
6 8.
Kiujumla timu yako kwa namna ambavyo imeperform leo hapa katika mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli unaizungumza vipi?
Kwa mimi kwa timu yangu ninavyoizungumza, naona timu imeenda kutengeneza utulivu wa hali ya juu. Timu inaenda kupokea maelekezo ambayo kocha anawapa wachezaji wake. Wachezaji wana utulivu, wachezaji wanacheza kile ambacho wanaelekezwa. Kocha akikosea kuwaelekeza, unajua lazima tutaona kwamba tunafungwa, tunafanya hiyo matokeo yanakuwa mabaya. Lakini tumeenda kuona kabisa timu yetu sasa hivi inapokea maelekezo mazuri, mazoezi wanafanya vizuri, hata heshima ipo kwenye kikosi sasa hivi.